Kukabiliana na uvuvi haramu ndani ya ziwa Victoria, Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi imeteketeza nyavu zilizopigwa marufuku za serikali zenye thamani ya shilingi milioni 200 zilizokuwa zikitumika kufanya shughuli za uvuvi haramu ndani ya ziwa hilo. Henry Kavirondo kutoka Mwanza ametuandalia taarifa zaidi.
Nyavu haramu zilizoteketezwa zimekamatwa kwenye operesheni maalum iliyoendeshwa na maafisa wa wizara hiyo kanda ya Mwanza kwa kushirikiana na jeshi la polisi mkoani hapa, ambapo watuhumiwa wanatarajiwa kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Katika zoezi la uteketezaji wa nyavu hizo, afisa mfawidhi usimamizi wa rasilimali za uvuvi kanda ya Ziwa Lameck Kimongo amesema uvuvi haramu unasababisha kuvua samaki wadogo, jambo linaloweza kusababisha rasilimali hiyo kutoweka.
Kwa mwaka uliopita au katika miaka mfululizo wa miaka miwili mitatu iliyopita, serikali inajipatia wastani wa shilingi bilioni 3.6 kila mwaka kwa ajili ya mrabaha wa mauzo ya mazao ya uvuvi nje ya nchi, kujumuisha wafanyabiashara wenye viwanda vya kuchakata minofu ya samaki.
Mkuu wa kitengo cha doria kanda ya Mwanza Juma Makongoro amesema operesheni hiyo haitaishia hapo na kwamba itakuwa ikifanyika mara kwa mara ili kukomesha uvuvi haramu ndani ya ziwa Victoria.
Nilikuwa na mapendekezo kwa mimi kwamba mtu akikamatwa anatumia nyavu haramu basi achukuliwe kama ni mhujumu uchumi. Sheria ile ile inayotumika kwa ajili ya wahujumu uchumi itumike kwa ajili ya wavuvi haramu.
Akiongoza zoezi la uchomaji moto nyavu hizo, mkuu wa wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza Baraka Konisaga amesema serikali itahakikisha inaziongezea nguvu idara zinazojihusisha na doria ndani ya ziwa Victoria ili kuimarisha ulinzi.
Hatua za haraka inabidi zichukuliwe na serikali kwa kushirikiana na wadau wote wa uvuvi ili kuhakikisha rasilimali hii ya uvuvi inalindwa, lakini pia inavunwa kwa busara kwa manufaa endelevu ya wananchi na taifa kwa jumla.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.